Situation ile uko nayo kwa life.
Yes.
God atakuja atakupatia something better.
Oh yes.
So usiangalie tu mimi nimepitia, oh, nimeangalia Masi. Bwana asifiwe sana Masi, na uko sawa sana kukuona hapo. Unajua? Unaona, tukienda kwa Biblia tunaona pia story ya Paul na Sila. Walifanya nini? Walipelekwa kwa wakafanya nini?
Gereza.
Wakapray. Mlango za gereza zikafanyika nini? Ikafunguka. Hebu kwanza tuimbeni hiyo wimbo kwanza, najua mnaipenda sana. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. So unaangalia na if again tukienda the same situation, kuna some Bible verse nikupatia, maybe later you can read about. Ukiangalia 2 Corinthians chapter 11 23 to 27, that is something maybe later uandike chini utasoma about it. Ukiangalia the book of Acts, kwa magoti nikaoperatiwa twice. There are some people walikuwa wanasema, "Musa, you cannot play. Musa, you cannot continue." Through those hardship, contract imeisha, and those are life.
Yes.
Hizo vitu utapata lazima tu in reality.
Yeah.
Those are things which you are going to, but what are we going to do? We are going to pray about them. Tumetoka hapa about Paulo na Sila.
Yes.
What about us? Kwa nini we are not praying for whatever scenario we are having?
Yes.
Because mtu anakaa tu anasema, "Oh, yenyewe sasa kwangu ni kubaya, oh, sijui na shida iko." Pray.
Yes.
God atafungua something.
Oh yes.
Unaona, God atafungua, but it's a matter of praying, it's a matter of believing.
Yes.
Unaona, nikiangalia ingine nasema the third point now. Knowing how to renew your strength.
Yes.
Wow. In football, unapata every time there is second half. Why is there second half?
Hey.
No, why is there second half? Mtu ana second half because the coach will come in and akwambia, "Hey jamaa, hii team inacheza hivi." Like the other day, tulikuwa tunacheza na timu nyingine hapa. Tumeshachapwa 3-0. Second half tukapewa that opportunity.
Yes.
Tunakaa na coach Umeme tunamwambia, "Hey guys, this team is playing like this. Mkifanya hivi, mtafanya nini?" Sisi as Christian, our second time ni kukuwa together.
Oh yes.
Sasa zile mnakamgi together, mna pray together.
Yes.
Unaona? Ndio ukitoka pale nje, whatever shida utakuwa uko nayo, ile strength utakuwa umepewa kama word, utakuwa tena unaweza enda kucheza second half.
Yes.
And that's why tumekama na this opportunity when I heard about the women mentorship now zile program tunafanya hapa. As Christians we need to come together.
Oh yes.
Hizo shida tuko nazo zote, tuna come tunaliftiana. Because the moment we lift each other, when we go outside there, we are strong.
Yes.
Kuna off season. Like now, Manchester United, Chelsea, wote wako off. Yes. But Jesus ana off. Ana off. Sasa leo unaenda off, yeye yuko na wewe hapo na umeget. So unaenda off, yeye haendi. Wewe unaenda off, yeye haendi off. Hiyo ndio time sasa nataka uende pamoja. So whenever we are coming with this program, watu kuja pamoja, we need to be together.
Oh yes.
Remember with our topic, going to the distance.
Yes.
Usikuja mahali tulianza, sasa leo tushafika pale unaanza kusema, I wish I knew.
Yes.
Ningekuwa ningebaki tu pale.
Yes.
Bishop asubuhi amesema mambo ya moshene. Tusifike pale madhe, kazi yetu ni kupiga tu moshene.
Yes.
Hii ndege ama hii gari isha move.
Yes. Amen.
Don't say I wish I knew.
Yes.
I wish I knew maybe ningejoin ile program. I wish I knew sijui ningefanya ilikuwa. Time itakuwa imefanya nini?
Yes.
Let's come together because tunajua come the end of the season. As soccer players, watu wana train, tournament imekuja, watu wanataka kwenda kuchukua trophy. But we as Christians, where do you want to see yourself? At school nasikia Musa ndio kweli alienda, lakini tunajua Musa yuko wapi. Umeona? Through prayers, mimi nilikuwa kwa problem mambo ya COVID. Through prayers nimetoka kwa hiyo shida nilikuwa niko nayo.
Amen.
I'm here to be a testimony to you guys.
Yes.
Because Musa cannot do kick off to hope peke yake. Musa ana need friends, ana need believers, and watu wana faith, wana push.
Yes.
Ndio internal life. Tapatana.
Amen.
Ndio Musa achieve, ndio Bishop achieve, Pastor Mary achieve. She cannot do alone.
Oh yes.
Kila mtu ana strong point yake.
Amen.
Na Bible inatuambia tu hivyo. Mimi nakwambia ile kitu Bible inasema tu yangu ya ball tu. Umeona? Nitakupatia yangu na maybe utasikia iko poa, maybe utasikia haiwezekani. But we can work together.
Oh yes.
Remember tumesema you cannot do it alone, si ndio? You need to have to know where the strength is.
Yes, sir.
Kama hujui, Bishop ndio kila kitu.
Yes.
Tunaenda kwake ni aje, nimestuck niko hapa. How can I move on?
Yes.
Nikitoka hapa niende kule nje because nimeweka kwa nyumba ya Mungu.
Yes.
Nimepewa that ile motivation. Hata nikitoka pale nje, I still continue.
Yes.
No matter niko kwa Sunday, tumepewa Wednesday. So mimi nataka ku encourage, please join those people. Join hizo group, because whatever you're passing through, kila mtu hapa ana story ile ana pass through. Pia kwa Biblia tumeonekana kuna watu walikuwa wanapitia hizo vitu. But lakini vile walikuwa wanapitia, how did they overcome those things? Umeona? Wale watu walikuwa wana prosecute watu. Hata ukisikia watu wanaongea kuhusu mambo ya Jesus, wanasema ni aje? Eh, haiwezekani. Mnashika wase. Na ndio watu ndio wanakuja wana change. Wanasema ni aje? Ndio nasema in each and every situation you cannot do it alone.
You can't.
Unaangalia story ya Paul before King Agrippa.
Mm-hmm.
Nini ilifanyika?
Yes.
You get the point? So those are biblical side, na sisi kwa ministry we are trying to take something ile inafanyika kwa Biblia, the reality. Biblia inasemaje? How can we put it mtu understand in a very easy way na watu waende to another level?
Yes.
So Paul alifanya nini kwa King Agrippa? You get the point?
Yes.
Because ilifika situation that anasema hawezi fanya whatever he was doing. Unaona? So tukiangalia again tunaweza enda pale kwa the book of Acts chapter 25 verse 23, 26 hapo. Again later you can go and read it. Itakupatia. Niliambiwa nina only 10 minutes, nataka kwa Mjerumani. And knowing where the finishing line is. That I think is going to be point yetu number 5. So again in life una watoto wadogo kwa nyumba, whereas husband and wife, unasema mimi nataka kuoa, nataka kuwa na husband, nataka kuwa na watoi, watoi waende university. Unaona, ukishaenda kwa mwishowe au watoto wakuwa na watoto wao ni kwa, unaona?
Yes.
So as Christian, sisi tumefanya kitu, my desire to each and every one here tupatane eternal life.
Amen.
But itakuwa very difficult for us to reach there.
Oh, yes.
Hakuna vile za hapo kama hatujaendua handshake, hatujakuwa pamoja, tukawork pamoja. Musa, this is what you are doing. Olympic ilikuwa supposed to this year, but it was not there, si ndio?
Yeah.
Kila mtu akienda Olympic atakarudi na nini? So see, as Christian, what do you want to have
Eternal
Eternal life.
at the end?
crown.
Crown. But with that crown, kuna so many things that tutapitia hapa. Kuna so many people watakam in, watatoka, watasema this is so and so, that is so and so.
Yeah.
So what can we do to help each other? Praying and lifting each other. Because imeandikwa, si ati Musa alisema. Unaona? Unaona tukimaliza hiyo, ukimaliza hiyo ni Second Timothy, maybe mwingine anaweza ndio asikie sauti ya mtu mwingine vile inasema. Chia lady, tumalizie tu kama uko hapo tu. Ipray tu hapo usikie vile inasema. Usiseme ni Musa, ni vile Biblia inasema. Yeah?
Ilikuwa Second Timothy?
Chapter 4 verse 6 to 8.
Yeah. Verse 6 to 8.
Yeah.
It says, "For I am now ready to be offered, and the time of my departure is at hand. I have fought a good fight. I have finished my course. I have kept the faith. 8. Henceforth, there is laid up for me a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give me at the day.
Amen.
And not to me only, but unto all them also that love his appearing."
Imagine anasema not to me pekee, na mabeste wangu wengine wote. So imagine wewe Musa unataka tu kwenda peke yako. Mabeste wako watakuwa kwa wapi? Kwa Shumeme anasema okay, this is what is mimi na God wangu ni hivi ni pekee. Unaona, after finishing the race utakuwa kwa crown wapi?
Yes.
After finishing whatever you're doing as a wife ama husband on this other side, utakuwa umefanya nini? Umeona? Utakuwa bado na utakuwa unakaa unasema ilikuwa napiga the other story, nilikuwa tuko ICU when I was giving you that story of that old man, niko closer na yeye, anaona maisha imeenda. Yeah, ile kitu alikuwa anasema hata repent kusema unajua ni aje, I was like a sinner, please God, unajua nimekosea watu wengi sana. Yeye alikuwa anasema tu Mama Shiko, ile M-Pesa yangu ina 6,000, hii 6,000 tafadhali. Sasa siku ile alipona, si alitaka hiyo pin number. Unaona? So please, those are the days ikifika time yako unasema I fought the good fight.
Yes.
Hata nikienda na John Macha ma leaders pale mtaani, unajua hata nikienda nasema nimepatia nani mtu salvation. Because nikiangalia journey yangu vile nimewambia, it was not easy down there. It was difficult. Mimi nimeuza njugu, nimefanya everything ku make at least ni succeed. But singeweza succeed kama first of all hata singemjua, because at the moment sahi the way I know Christ, everything na do ni glorify his kingdom. That is the most important thing. Mtu atasema ndio tuleo ilikuwa kwaje, because Friends will come in, watakudisappoint, watafanya everything, but I always make sure whenever I give you something, I give you the best because I'm doing for him.
Yes. Amen.
No, not for you guys, because zitakuja. But if I'm doing for him, but I'd like to see you guys in eternal.
Amen.
At least watu kwa pamoja tunasema Musa, unakumbuka sababu unafanyaga hivi? Hivi, asitoti hivi. So imagine mimi nafanya hivi na uko huko kwingine una band. Na sikukupreachia, sikukuambia.
Yes.
So mimi naweza appeal in each and every situation. I think your 10 minutes yangu imekuwa kidogo, ningetaka more next time. So, but naweza sema whatever nimeshare, I hope umeisikia. The good thing ile unasikia haiko iko poa, don't take it. The good thing, tafadhali, unasikia neighbor wako ana chakula, give him that food.
Amen.
Unasikia tunafanya mazoezi because you know the benefit of it.
Yes.
A journey, I believe, a journey which is going straight, it is always very difficult and dangerous, because the moment utaenda hivi chini, you'll never come up.
Yes. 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 Oh, yes.
So naweza taka sana ku encourage, please, let's come together. This is our church. Let's lift it.
Amen.
Musa cannot hear. Bishop akitoka, we need to have somebody else comes in.
Yes.
Unajua, aliponiambia nikuja kupreach nikasema, "Ai Bishop, you una hey, Bishop, you know what Bishop, what is happening there?"
Yes.
Kulala tena kwa nimelala, lakini mama ananiangalia shida. Sasa wewe unaniambia nini? Kesho naenda pala kwa nini na shida huyu? Umeme sasa hapa amenicheka the whole day. Eh? Ajui nilikuwa nimejipanga. Ashindwe, ashindwe. Ajui nilikuwa nimejipanga. So, I think for those small journey, tafadhali, let's embrace it. Let's give our life to Christ. Let's support each other. Life is very difficult, first of all, kwa hii situation ya COVID-19. So we need each other. Spiritual side, praying for each other, being there for, let's be gatekeeper for our friends. Unajua anaendeleaje? Umeona what is happening? Time keeping. Unaona kama ni 1 hour is 1 hour. Let's come powerful, we go.
Yes.
Nimekuwa so happy kuangalia the talent ile nimeona hapa leo. Those are things, again, we'll talk about the gifts another day. Those are things, unapata tulikuwa tumejiblock in Maringo.
Yeah. Yes.
So imagine those ladies, how are they feeling today?
Awesome.
Kupewa tu that opportunity.
Yes.
So mtu akikuwa na yake, tafadhali.
Yeah.
Mimi ni God amenipatia tu that vessel ya kuonesha nini? This is what can do.
Yes.
I'm a platform kuambia, let me open those doors.
Yes.
But prayers, tafadhali.
Yes.
Bishop, I think ubarikiwe sana. That small sharing. Thank you for giving me this opportunity. Chantel alikuwa ananicheka. Mama Chantel alikuwa anataka kusikia what am I going to say. Woshi pale Njoro. They came because of watakuona. Nimejipanga.